Nafurahi pia kwamba tutashirikiana neno la Mungu. Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, ni mwaminifu mno. Bwana, unatupenda, unatujali kila wakati. Bwana, umetupa siku njema, umetupa muda Bwana wa pekee wa kukuabudu Bwana, wa kukufurahia wewe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako kwetu. Asante hata Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo tunaenda kusikiliza. Bwana, tunakuomba Roho Mtakatifu utufundishe Bwana, useme na mioyo yetu, useme na maisha yetu Bwana. Baba, tusikie sauti yako asubuhi ya leo, na neno lako Bwana likafae likajenge maisha yetu kwa utukufu wa jina lako. Baba, tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Because of the extensive program we have this morning,
Kwa sababu ya program kubwa tulionayo asubuhi ya leo,
I request the English speakers that we may give you interpreters. Please forgive us for today.
nitawaomba wasemaji wa Kiingereza, tafadhali tutawapeni watu wa kuwasaidia.
You lift up your hand, my friend. You got someone already? Thank you. Thank you. Wapigeni makofi hao.
Asante, asante sana. Mungu awabariki sana. Basi kama unaandika, ujumbe ni wivu. Wivu. Ninasikia moyoni mwangu kushirikisha neno hili. Wivu ni dhambi, na ni dhambi ya aina yake, na ni dhambi ya kwanza. Yaani dhambi iliyofanyika ya kwanza ni wivu. Na nitatofautisha kidogo kwa sababu kwenye maandiko tunasoma kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Sasa inaweza ikachanganya kwa nini wivu iwe kitu kibaya, iwe dhambi. Mungu pekee anastahili kuwa na wivu kama ambavyo anastahili kuwa na hasira, kwa sababu hasira yake inatenda haki na wivu wake ni wa halali. Yeye anastahili. Mungu anastahili vyote, ndio maana anastahili kuwa na wivu. Sisi hatustahili vyote, tunastahili kwa sehemu, sio kila kitu. Sasa nimesema ni dhambi ya kwanza. Na kwanza wivu ni nini? Na kwenye maandiko kuna maneno mawili yanaenda na yana maana karibu sawa: wivu na husda, jealousy and envy. Wivu ni hisia au ni matamanio yanakuwa na nguvu sana, is a burning desire to keep. Ni wivu, ni tamaa ya kuwa na kitu, sijui kuwa possessive tunasemaje, unatamani kumiliki vitu na hata mahusiano, unatamani kubinafsisha, unatamani kuwa navyo. Na ndugu yake huyo anaitwa envy, inaenda mbele kidogo zaidi, ni kutamani ambavyo wengine wanavyo. Mtu mwenye husda ni kwamba kile kizuri ambacho mwenzako anacho unatamani wewe ndio uwe nacho, na unaona kwamba unastahili, wewe ndio unastahili kuwa navyo. Kama ana sifa nzuri, kama ana kitu kizuri, basi unatamani kingekuwa chako. Hiyo inaitwa husda. Sasa nimesema ni dhambi ya kwanza kwa sababu shetani alipoasi, utasoma Isaya sura ya 14, alitamani vile alivyo Mungu, akatamani sifa na utukufu angepewa yeye, na akasema mimi nitainuka, nitaenda, nitakuwa kama yeye aliye juu. Na aliposhushwa, dhambi ya kwanza kwa mwanadamu kwenye bustani ya Eden ni wivu, kutamani zaidi, kutokuridhika na vile ambavyo Mungu amekupa. Ndio maana akamfuata Hawa akamwambia, leo kuna kitu Mungu amekuzuilia. Mungu aliwapa vitu vyote, akamwambia ila hiki msikiguse, mti huu msiguse, miti mingine yote. Shetani akamwambia kuna kitu Mungu amewazuilia kizuri zaidi. Kutokuridhika, kutokutosheka. Haikuishia kwao. Baada ya kutoka Eden, wazaliwa wa kwanza wa Adam na Hawa walikumbana na wivu tena.
Kaka wawili, tunakumbuka Kaini na Abeli, si ndio? Mwingine amepata kibali, amekubaliwa na Bwana, ndugu yake badala amfurahie akapata wivu mpaka na hasira, mpaka na kumuua ndugu yake kwa sababu ya wivu. Ikaendelea ikaendelea, Biblia sehemu nyingi, unakuja katikati unakutana na habari za Sauli na Daudi. Sauli ni mfalme, Daudi amefanya vizuri, Sauli moyo wake ukauma. Kwa nini? Huyu bwana mdogo amefanya kazi kubwa, kila alichomwagiza alifanya vizuri. Na akatoka wamama wakawa wanaimba, wakasema Sauli ameua maelfu zake, lakini Daudi ameua makumi elfu. Sauli akasema hapana, sasa huyu nini kimebaki kama sio kuchukua ufalme? Sasa haikuishia kwao, hata Agano Jipya, hata sasa wivu na husda ni vitu ambavyo vipo kwa watu wasiookoka, hata waliookoka. Hata tunaowasoma kwenye Biblia ni watu wa Mungu, lakini wengine walikumbana na tatizo hili la wivu, na ni mbaya. Wivu sio kitu kizuri. Naomba nisome mstari mmoja kutoka kwenye Mithali, Mithali 14 mstari wa 30. Anasema, moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husda ni ubovu wa mifupa. Moyo ulio mzima ni uhai, ni uhai wa mwili, bali husda ni ubovu wa mifupa, ni ugonjwa. Husda inaharibu. Wivu. 27, Mithali 27 mstari wa 4. Ghadhabu ni kali na hasira ni gharika, lakini ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu? Hasira na wivu huwezi kuona haraka haraka. Hasira, mtu akiwa na hasira tunaona, si ndio? Huyu mtu ana hasira, anabadilisha na sura, ananuna au anakunja ngumi, unajua huyu ana hasira. Sasa wivu sio rahisi kuona. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu mtu mwenye wivu anakuwaje, au mimi kama nina wivu nitajuaje? Tutaangalia tabia tano au sifa tano, zipo nyingi, tano za watu wenye wivu. Ukiona mojawapo ya hizo tabia, utubu, muombe Mungu akusaidie. Moja ni shauku ya kuwashusha wengine, shauku au nia ya kuwashusha wengine. Unawashushaje? Unakuwa critical, unakuwa judgmental, yani mtu na hukumu wengine. Unatafuta kitu kibaya kwa mwenzio, hata kama afanye vizuri, wewe unatafuta kamoja ka udhaifu ndio unasema yeye anaimba sawa, anaimba lakini unajua yule, unachomekea. Usimuone yuko hivi, lakini unatafuta udhaifu fulani, kitu fulani. Kazi yako ni kutafuta tu, badala ya kufurahia kwamba huyu ndugu yangu anapisha vizuri, anaongoza ibada, akiongoza anabarikiwa. Unasema sawa, naimba, lakini unatafuta, sijui unasemaje wewe, lakini wewe unajua maneno yako unayatumiaje. Lakini pia mafanikio ya wenzako yanakuuma. Mtu mwenye wivu, mafanikio ya wenzio, kama amefanikiwa kwenye huduma yake ya uimbaji au kwenye maisha yake, wewe inakuuma. Mwenzako anashuhudia, wewe inakuuma, inakuuma kabisa, moyo unauma, hausikii vizuri. Huo ni wivu. Haushangilii na ndugu yako. Lakini pia watu wenye wivu ni watu wenye roho ya mashindano na ulinganifu. Kushindana ni kulingana, unajilinganisha na wengine.
Naomba nitatoa mfano mmoja kwenye Mathayo sura ya 25. Tunasoma habari ya talanta. Tunafahamu yule mtu anataka kusafiri, akawaita watumwa wake, akagawa mali zake. Mmoja akapewa talanta 5, mwingine akapewa 2, mwingine akapewa 1. Nitaomba mchungaji atanisaidia, samahani. Atakuwa huyu mtu anataka, mchungaji anataka kusafiri, alafu ataacha mali kwa watu wafanye biashara, akirudi wamrudishie, kama ilivyo kwenye Mathayo 25, wale watu wawili 5,000, talanta 5, talanta 2, talanta 1. Nikafanye biashara, mrudishe. Baadaye mtamrudishia mchungaji. Mchungaji amesafiri. Ngoja tusome hilo andiko mpaka tumalize, atakuwa amerudi. 25, Mathayo 25. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, ameshasafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Alipewa 5,000, kwa hiyo itabidi arudishe 5,000 mara mbili. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Ni 2,000 akaleta na 2,000 zaidi. Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akafukia chini kwenye maua kule. Sasa bwana wao anarudi. Ngoja tuone atakapoleta hesabu kama wamefanya hivi. Bosi amerudi.
Yeah. Na hii inakaa kwangu sasa. Hongera sana. Mtumishi mwema na mwaminifu. Unastahili kupigiwa makofi kabisa. Uliweka kwangu senti 2, 2,000. Excellent. Yaani umefanya vizuri sana. Ongezewa kwenye bonus.
Uliweka kwangu moja, imeongezeka moja. Imeongezeka moja.
Ndogo hiyo. Wewe unarudisha moja tu. Ndogo hiyo.
Ndio ya kwako.
Eh? Wewe mtumishi kabisa. Ustahili. Yaani hii kuifanyia hata shughuli.
Sijaifanyia. Ndio.
Mbona pata kigugumizi? Eh?
Sasa unajua kwa nini yule akuongeza yule wa moja? Nani anaweza kutuambia kwa nini akuongeza 1,000 nyingine?
Aliona ni ndogo.
Aliona ni ndogo. Hivyo hivyo aliona ni ndogo.
Mimi nafikiri aliona wivu kwamba bosi wake ata.
Makofi. Wote mmepata, ni sawa. Aliona ni ndogo, lakini alionaje ndogo? Alifanya ulinganifu. Mwenzangu amepewa 5,000, mimi 2,000, huyu 2,000, mimi 1,000, kitu gani? Yule aliyepewa talanta moja aliona wivu. Wasingepewa wenzake angeenda angerudisha. Lakini alianza kulinganisha. Huyu amepewa mara 5, mimi nimepewa 2. Huyu amepewa 2, mimi 1. Tamrudishia hiyo hiyo kitu gani? Wivu. Watu wenye wivu wanafanya ulinganifu. Wanashindana, wanalinganisha, kwa wanashindwa hata kile walicho nacho. Na amenyang'anywa, aliambiwa kile ulicho Anasema hapa amenyang'anywa akapewa yule aliyeleta mara 5. Kwa sababu ukiwa unafanya ulinganifu, uangalie vya kwako, Mungu amekupa kitu gani, unaangalia vya wengine. Fulani huyu ana kitu fulani, huyu, sasa mimi. Kwa unakuwa kipofu, hauoni hata ulichonacho. Na mwishoni pale ukiendelea kusoma anasema kila mwenye nacho ataongezewa, asiye nacho hata alicho nacho atanyang'anywa. Sasa ananyang'anywa nini kama hana? Anacho lakini hakithamini, hakioni. Nasema nikilinganisha na vya wenzangu bwana, mimi sipo, hamna kitu kabisa. Wakati nilikuwa naandaa somo nikakumbuka kitu nilifanyaga zamani nikiwa shule ya msingi. Sijui kwa nini nilikumbuka jana. Ilikuwa siku tunafunga shule. Nilikuwa kama nafikiri darasa la 6. Sasa ilikuwa siku ya kufunga shule, ni kama siku ya sherehe, mnakutana, walimu wanatoa matokeo. Kwa wanasomwa namba 1 mpaka namba 3 kila darasa na kupewa zawadi. Sasa mi darasani kwangu kwa muda mrefu nilikuwa wa kwanza. Na hata tunaenda kwenye mkutano najua mimi ni wa kwanza. Tukafika namba 1 akatajwa mtu mwingine, kwa mimi nikawa wa pili. Nilikasirika mno sana, nikasikia moyo unataka kutoka. Nikaitwa wa pili, wa pili yuko wapi? Huyu kijana yuko wapi? Hayupo. Nipo chini huko nalia. Wakasema ni nini? Mwalimu mmoja akachukua zawadi, daftari na kalamu na penseli na rangi, akaniletea. Nikakataa, ananipa na sukuma. Nikazichukua hivi nikazishika afu nikazitupa. Jana ndo nikakumbuka kile kilikuwa kitu gani? Wivu na husda, kwamba unaona wewe ndo unastahili. Mimi ndo nastahili kuwa wa kwanza, sio mwingine. Hata watoto tusiwafundishe hivi. Wafundishe watoto wajitahidi kufanya vizuri, sio wawe namba 1. Na kwa sababu itawajenga, inawajengea mentality kwenye maisha yao. Hata wakimaliza shule wataendelea kushindana. Akienda kazini atashindana na wengine awe namba 1, na mwingine akiwa namba 1 atajisikia vibaya, atalia. Angalau mimi nilikuwa mtoto, lakini kuna watu wazima wanafanya hivi. Yeye analia kwa sababu mwenzake amefanikiwa. Mama Mahona fanya kazi bora wa mwaka. Yeye anaitwa sasa, badala ya kushangilia jamani, anaanza anaumia, ananung'unika. Fanya kazi bora wapi? Hamna kitu. Bosi kampendelea. Nafahamu sana walivyo pale ofisini. Na kuhisi wewe unaonewa, hata kama hauonewi. Kwa sababu tunaona ukiwa na wivu, unaona mafanikio ya mwenzako yanahatarisha upande wako. Yaani akisifiwa wewe sio ndio umeshuka. Tukisema huyu amefanya vizuri, haina maana kwamba hujafanya vizuri, lakini amefanya vizuri zaidi. Hata wewe ukifanya vizuri tutakusema. Watu wenye wivu ni nasema ni possessive, tabia nyingine, ama ni watu ambao wanabinafsisha vitu au mahusiano. Controlling spirit. Yaani anashikilia vitu. Kama ni vitu, kama ni watu nawashikilia. Kama ni kwenye mahusiano anamshikilia mwenzake sawa sawa. Kwa nitoe mfano mmoja wa mtu ambaye namfahamu sana. Ni watumishi. Sasa mama yule ana wivu. Mume wake mtumishi akimwona anaongea na mtu, amekaa tu hapa anaongea na mtu alafu anapita pita.
Anaenda anarudi, wamekaa tu kama nje pale, anapita pita, yaani kuweka attention ili sasa maliza hayo maongezi. Wakati mwingine anakuja na wewe dada, kaa usikaribie karibie. Sasa tabia za ajabu kama utoto utoto ni too much. Yaani sawa, kuna wivu kiasi fulani, lakini sasa ile kuzidisha kiasi hicho unakosa uaminifu na kuona mtu mwingine sio mwaminifu. Uko wapi? Unafanya nini? Uko na nani? Wapo watu wengi tu unawaona anahangaika, mwenzake wala. Lakini nani hao rafiki zangu, huyu ni mtumishi, wanakuja, kuna watoto wakati mwingine anawasaidia, wanakuja kwa baba yao. Sasa baba nisaidie, nataka kusuka. Akipewa mtoto hela ya kusuka, mama anakuja, naomba hela ya saluni. Sasa sina. Kuna kupewa kina Mary. Hata kama alikuwa na mpango wa kusuka, lakini ameona mtoto anaenda kusuka, anaamini. Wivu pia unazalisha tabia kama hasira. Tunaona Kaini alichofanya, amemwonea ndugu yake wivu na mwisho wake akamuua. Ilianza na wivu tu. Kwa nini amekubalika? Unaweza ukamwonea mwenzako wivu kwa kukubalika tu. Kwa mchungaji amekubalika kazini, amekubalika popote, wewe inakuuma. Kukubalika kwake kuna kuuma na unapata hasira na unaweza kutafuta kufanya chochote. Sasa tabia kama hizi, Paulo aliongea na watu wa kanisa la Korinto. Soma Korinto wa kwanza sura ya 3. Anasema mimi siwaoni ninyi kama ni watu wa rohoni. Naongea na nyinyi kama watu wenye tabia za mwilini. Kama kuna wivu, kuna mashindano, husda, hakuna ukiroho. Haujakuwa. Wakorinto sura ya 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Mstari wa 4, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu. Upendo hauhusudu. Kwa wivu, husda, maana yake nimepungukiwa upendo. Mtu ambaye unampenda kweli, huwezi kuwa na husda juu yake. Mafanikio yake hayawezi kukuuma. Fikiria mzazi na mtoto wake. Mtoto akifaulu inamuuma mzazi, eh? Akifanikiwa inamuuma, kwa sababu anampenda yule mtoto. Hata akisoma kuliko mzazi, akisha darasa la 7 mtoto anasoma mpaka chuo, mzazi anafurahia, mwanangu amesoma hata mara 10 kuliko mimi, kwa sababu nampenda. Kama hufurahia mtu mwingine, maana yake humpendi.
Ndio tafsiri yake. Hamna upendo, umepungukiwa upendo. Wafilipi sura ya 4. Hapo tutasoma baadaye kidogo. Tuangalie kwanza Waefeso. Waefeso 4:10, naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Shauku la Mkristo yoyote ni kukua na kufikia utimilifu wa kimo cha Kristo. Tunapomfanana Kristo, haya yote yanaondoka. Mambo ya husda, mambo ya wivu, ushindani yapo kwa sababu hatujamfanana Yesu Kristo. Tukikua kumfanana Kristo yataisha. Sasa mstari wa 15, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Ndio dawa ya wivu na mashindano yote, ni kumjua sana mwana wa Mungu. Haya yanatokea kwa sababu watu hawamjui Mungu. Tukimwacha Mungu tunaanza kutazama watu, tunaanza kujilinganisha na watu badala ya kumwangalia Mungu na kuridhika na kujua kwamba Mungu hakika hana upendeleo. Lakini shetani anadanganya kama alivyodanganya mwanzo. Wamepewa kila kitu, shetani anakuja na wanong'oneza, anaambia hamna, kuna kitu Mungu amewazuilia. Ule mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya ndio kila kitu. Mungu amewanyima kitu kikubwa, na shetani bado anaendelea kuwahubiri watu, kuna kitu Mungu amekunyima. Na ukisikia hiyo sauti utapata matatizo, hautakaa utosheke, utahangaika, utashindana, utajilinganisha na watu mpaka na sura, unaona una sura mbaya. Unaanza kuchonga, unaanza kubadilisha. Kwa mtu unamuona kabisa ni mweusi, lakini Wachina wamesaidia, wameleta na vitu vya kubadilisha rangi. Anabadilisha kwa sababu haamini. Shetani anamwambia wewe ulivyoumbwa wewe, wamependelewa kina mama Mlai, wewe Mungu sijui alikuumbaje, unamtii. Ni kweli, ngoja nifanye namna. Hiyo ni dhambi. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Imani sio kuamini kwamba Mungu ni mmoja, sio kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hata shetani anaamini hivyo. Ukimwambia unafikiri atakataa. Sema ni kweli Mungu ni mmoja, Yesu ni mwana wa Mungu, ndio. Hazungumzii hicho. Ni kuamini kile ambacho Mungu anasema na kukikubali na kukiishi. Shetani anaamini, anajua ni hivyo, lakini haimsaidii chochote. Kwa ni kusoma neno la Mungu kwa imani, kile ambacho Mungu anasema kunihusu ni kweli. Na uhitaji kumsikiliza mtu mwingine, uhitaji kumsikiliza shetani. Hiyo ndio imani. Na kwa nini Habili alikubaliwa? Tunasema Mungu akamkubali Habili na sadaka yake. Kwa nini? Jibu liko kwenye Waibrania. Utasoma, anasema kwa imani Habili akamtolea Mungu sadaka. Kwa imani. Kaini hakuwa mtu wa imani.
Wote walitoa sadaka, lakini mmoja hamna imani. Anaenda anaangalia na mwenzake. Kuwa na imani. Imani inafanya utofauti, kumwamini Mungu. Na hatutasumbuliwa tena. Hapa anasema ili tusio watoto wachanga. Mambo ya wivu, husda ni mambo ya watoto, tabia za kitoto. Siku moja nilikuwa kwa kaka yangu, ana watoto sasa hivi wamekuwa. Sasa mmoja analia, mama yake anambembeleza, tulia basi, tulia. Akamwambia, mama, sema kama unanipenda ili mambo yaishi. Akamwambia nakupenda mwanangu. Aha, akamwambia sawa, lakini usimpende tena Samii kaka yake. Haitoshi tu kupendwa yeye, apendwe yeye alafu mwenzake asipendwe. Lakini tukikuwa kumfanana Kristo, kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 12 tutasoma sifa moja ya ajabu sana ya Mungu. Wakati Yesu anakuja, Yohana alipomuona akasema, tazame mwana-kondoo wa Mungu. Anasema mimi sina budi kushuka, yeye azidi kuinuliwa. Yohana alikuwa mtu mkubwa, akasema mimi nitashuka, huyu Yesu. Mafarisayo walikuwa na wivu, huyu bwana mdogo tumemwona anakuwa hapa hamna chochote. Yesu wakati anaondoka, kabla ya kuondoka, Yohana 14:12 akawaambia wale wanafunzi wake, mambo niliyoyafanya nyinyi mtafanya hayo tena na zaidi ya hayo. Huyo ni mtu wa kiroho ambaye yuko tayari mwenzake akue hata mpite, hata afanye vizuri zaidi. Unafurahi mwenzako akifanya vizuri, afanye vizuri zaidi. Hauoni kwamba sasa huyu anakuja kuchukua nafasi yangu. Mwenzako anafanya vizuri kwenye kwaya, badala umtie moyo, unaambia wewe tulia, njoo taratibu, unakuja kwa kasi sana. Tuwe jamani, haleluya, tumepata mwimbaji mpya, karibu. Sasa huyu unahisi atachukua nafasi yangu. Kwenye ufalme wa Mungu hakuna mtu anachukua nafasi ya mwenzake, hamna. Vinginevyo basi Mungu alifanya makosa kukuleta. Sio kama huku duniani tunakuomba lakini sasa nafasi ni yetu, nafasi ya Mungu hakuna tatizo la unemployment, hamna. Anasema tazama mashamba yako tayari, lakini watendakazi ni wachache. Kwenye ufalme wa Mungu watendakazi ni wachache. Kwa hiyo usiogope mtu yoyote akifanya vizuri, mtu yoyote Mungu akimuinua, usiogope. Naomba tumalizie Wafalme wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 18. Tasoma mstari wa 5 mpaka wa 8. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Hata ikawa alipokuwa akienda hapo, Daudi aliporudi baada ya kumua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu zake. Mstari wa 8. Basi Sauli akaghadhabika sana, akasikia hasira.
Na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi 10,000 na mimi wamenipa 1,000 tu. Kama yule aliyesema, mimi nimepewa 1,000 tu. Kuna nini tena awezaye kupata isipokuwa ni ufalme? Watu wenye wivu na husda ni watu ambao wana wasiwasi, wanaogopa kupinduliwa, nafasi yao kuchukuliwa muda wowote, wako kwenye mapambano. Sauli hakuwa salama, na Daudi hata hakuwa na shida naye hata mara moja, hata mara moja. Hakuna siku Daudi amejipanga akasema ngoja tukachukue ufalme. Mungu alimpa, Mungu ataondoa. Mwambie ndugu yako, nafasi yako hakuna mtu anachukua. Ufurahi tu mafanikio ya wengine, usiogope. Sisi tunapangiwa na Mungu. Naomba tusimame.